Tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo kilimo cha korosho kinaendelea kuimarika katika kaunti ya Kilifi, huku vilevile wakulima wengi wakiwa wanakumbatia aina mpya ya mbegu ambazo zina uwezo wa kukomaa kwa haraka. Kufikia sasa zaidi ya wakulima 12,500 wanalima zao la korosho katika kaunti ya Kilifi pekee, na kuna matumaini ya idadi ya wakulima wa korosho kuongezeka.
Then you plant them here.
That did not germinate, you plant again. So for us to achieve
To sink are sinkers. So the floaters are not able. So the floating and sinking.
this end, and we have this other end.
Na wakichukua unahakikisha wamepanda.
Sasa.
Kwa namna gani?
So this one is already flowering for this season.
Hii ni mikorosho ambayo itatusaidia kwa sababu inazaa haraka, tena iko na korosho kubwa kubwa.
Shirika lilipoingia Matsangoni, walianza kutuamshia miti ambayo ilikuwa haizai, wakatupigia dawa ikazaa kwa wingi. Sasa tukaona kumbe mikorosho inaweza zaa hivi.
Mwaka jana tulikuwa tunafanya kazi na wakulima 3,000, tulifikia 3,700 ambapo wote tuliwapatia miche ya mikorosho waliweza kupanda. Na mwaka huu ile miche milioni 1 ambayo ni mikorosho pamoja na mizungi tunataka kuwapatia wakulima 12,500.
Polyclonal ni mbegu ambayo iko na faida ukilinganisha na zile mbegu zingine. Faida ya kwanza ni kwamba hii mbegu inafanya haraka ama inazaa haraka, ndani ya miaka 3 ishaanza kuzaa ukiwa unaitunza vizuri. Alafu pili, pia unapata kwamba inazuia ama inastahimili kiangazi.
And the ambitions that we have is to scale these programs across the country and across the continent.
Washikadau katika sekta ya maji humu nchini wameshinikiza